Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa, karibuni tena katika kipindi chetu hichi, kipindi cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake. Kwa hakika tunafurahi sana na kipindi hichi mpaka sasa hivi, kwa vile wengi wanaofuatilia kipindi hichi huwa wanatupa ile feedback, wanatupa marejeo yetu iwapo pahali tumeteleza, tumesahau, tumeteteleka kidogo. Kwa hivyo hili ni moja katika mambo mazuri ambalo linalotupa sisi mwelekeo wa kipindi hichi, na ni kipindi ambacho matarajio yetu ni kwamba tutajenga jamii yetu katika siku za usoni. Kwa hivyo leo ni siku nyingine tena, ikiwa ni mwezi wa 5 Mei tarehe 20 mwaka 2024, tumebahatika kumpata mchezaji mwenzetu, mchezaji ambaye alikuwa ni shujaa kabisa katika ukumbi huu wa mpira na alikuwa ni kiongozi. Yeye ni kiongozi, coach player, jina maarufu sana Mukasa, akicheza timu ya Bantu Warriors. Bantu Warriors kutoka katika mtaa wa Sidiria, kama atakavyokuja kujieleza yeye mwenyewe. Kwa hivyo sisi hatutaki kupoteza muda mwingi isipokuwa ni kumkaribisha Coach Mukasa leo atupe ya hapa na pale aliyoyaona na aliyoyashuhudia yeye mwenyewe. Coach Mukasa, tafadhali karibu bwana.
Mimi majina yangu bwana naitwa Ismaili Abdalla Mukasa. Asante sana ndugu yangu, brother yangu, rafiki yangu wa zamani, tena si wa jana na juzi, toka ulipokuwa 11 Brothers tuko Bantu Warriors. Wajua tena kiwanja chetu ilikuwa kiwanja kidogo sana, kiwanja cha mawe mawe, hata alikuwa akifaa hata kucheza mpira, kiwanja kidogo. Lakini sisi Bantu Warriors kusema kweli tulikuwa tuna nia na bidii sana, na tulikuwa tuupenda sana mpira. Basi bwana, hicho hicho kiwanja kidogo, sisi tulikuwa tufanya mazoezi pale, lakini sisi Bantu tulikuwa tufanya mazoezi mara tatu kwa siku. Ndio ulikuwa ukiona ile timu ilikuwa tusumbua sana watu. Kiwanja kidogo tu, kidogo sana kama square feet hivi, lakini ilikuwa tukisumbua sana watu. Watu wenye kutrain viwanja vikubwa tunakwenda nao hao jamaa mpaka wenyewe wanakatika, sisi tunakuwa tuko pale pale. Hata mpira ukiisha tumuuliza refari, namna gani, mbona mvunja mpira mapema? Akuonyesha saa kwamba mpira ushakwisha. Kwa hivyo sisi Bantu Warriors kwa kifupi tulijiunga. Kwanza tulikuwa tuna timu ndogo tunaitwa Hatari, tukicheza tu ligi za mitaani za pale Bomani, wapi Kongowea, kabla ile soko la Kongowea lijajengwa ilikuwa inaitwa Nzwala Cup. Pole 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 tulikuwa tucheza pale, tucheza pale. Kulikuwa na timu yaitwa Bantu Warriors. Hiyo Bantu Warriors wale wa jamaa wakacheza ile timu ikawa ya washinda. Nkamba timu ilikuwa ya collapse. Basi wakatufuata. Wakatuambia, bwana, mimi naomba nyinyi bwana mchukue hii timu. Manake sioni kama kuna jamaa hapa wengi kama wataweza kuendelea. Basi tukachukua timu. Tukaenda hivyo hivyo, mwanzo mwanzo tuwafunga, hatuna ile experience. Tukajisukuma, tukajisukuma, baadaye baada ya mwaka mmoja wa pili tukashikana. Naona mwanzo tulikuwa tuwafungwa kweli 6, saa zingine 8. Basi tukaenda, tuliposhikana ndo tukaanza yale mazoezi yetu. Mazoezi yetu yalikuwa makali sana. Haina haja kuficha watu ama kudanganya. Anaijua yuwajua. Sisi tulikuwa tuna mazoezi, yani nilikuwa nasema kwa kifupi, hakuna timu Mombasa ilikuwa tufikia sisi kimazoezi. Tulikuwa tunafanya mazoezi makali sana. Sisi tulikuwa tupumziki mpaka Ramadhani. Watu wakishamaliza kufuturu, twakaa kidogo, twaingia barabarani. Naona twaingia barabarani. Yalikuwa tutoa mfano kuwa mkitaka kuendelea kuweni hivi. Basi haya mazoezi yetu na bidii yetu ilifanya timu nyingi sana hapa Mombasa pia zikawa za tuiga. Mpira ukawa uko juu sana bwana.
Kila timu ilikuwa kali. Ukienda Chelsea kali, ukienda kule kulikuwa itwa ile Zaragoza kali, majengo hapa Burnley kali, kulikuwa na majengoheroes ziko kali. Ukienda kule nani Mombasa Stars, eh? Ukienda kule Kingorani Spurs, Wanderers, Baksan Saika hapa Spaki, Changamwe ilikuwa kuna timu inaitwa Nyota. Yaani kila timu maanake wajua kukutana na sisi hapana mchezo. Sasa kila timu ili up mazoezi yake bwana. Ikawa kuna competition kubwa sana Mombasa. Mpira ukawa uko juu sana. Ambapo ndio wakati huo kama ingekuwa kweli yachaguliwa timu ya taifa ya haki ya kihaki kabisa, 3/4 ya wachezaji wa Harambee Stars wangetoka hapa. Kama kungekuwa kuna ile haki kabisa, 3/4 wachezaji wa nani wa Harambee Stars wangetoka hapa. Lakini ilikuwa hawajua tena mambo ya hapa bwana kwetu, huwa hakuna haki, mapendeleo nini, na hakuna pia ilikuwa viongozi wa kutusaidia, kutushika mkono, kutupeleka. Hakuna. Tuseme urongo, tusidanganye, tuseme kweli. Kwa kuna watu wanaweza kutusukuma, lakini kwa hakuna, na wanajua kuna talent fulani fulani fulani, hakuna. Huu ugonjwa ukaendelea mpaka wa jamaa wakawa makochi wa vilabu vikubwa vikubwa, ambapo hizo nafasi za kazi pia ilikuwa ziko, lakini watu wa watu kutoka up country wakiwaleta watoto wa hapa hawakufaidika kabisa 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 na makazi ya hapa, mpaka ikabidi vijana wengi watoke waende za ubara wakatafute kazi. Wengi ikabidi watoke waende bara wakatafute makazi, na kule jamaa akiingia na fit in kabisa, na kwa first level unacheza. Mimi kwa mfano naweza kuambia nilipotoka hapa, nilipokwenda Maziwa, niliingia Maziwa na nikawa captain. Mwisho pia kapawa hiyo hiyo player coach ambayo alikuwa nao Bantu Warriors. Wewe fikiria, mimi natoka hapa, wale jamaa kile kipeo alichonipa mimi mpaka jamaa alishangaa, nilikuwa captain na nikawa player coach. Na wale jamaa wa bara kule nikafit in kule, nikawa hapa mazoezi nini, na timu yetu ikafanya bidii mpaka tukaingia Premier League. Wakati huo tu Super League. Wakati huo tu Super League tukaingia mpaka hiyo. Na mimi ndo nilisimamia ile timu tukafika mpaka hapo. Kwa hivyo hapa ilikuwa kuna talenti nyingi, lakini watu sijui kuna nini ndugu hapa Mombasa bwana. Mpira yani si kama vile zamani ilivyokuwa, watu walikuwa watu wapenda mazoezi. Vijana wamvunjika nguvu sababu hakuna mtu wa kuwashika mkono na kuwapeleka mahali. Alafu jambo la pili jingine ni kuwa viwanja vyanyakuliwa. Hakuna kiwanja hapa. Mji huu hauna hata stadium. Stadium kabisa, national stadium ya kucheza mpira hakuna. Jamaa pata nafasi wana grab. Wapata nafasi hiyo wanachukua wanatia gorofa. Pata nafasi, yani ikawa watoto sasa idleness ikawa iko nyingi kwa sasa hivi. Vijana ndio kaingilia mambo ya unga, maana yake hawana mahali pa kwenda. Utapata vijana njaa tele maskani na talent ziko pale. Hawana watoto wakawa na talent, watoto wako mitaani, yuko idle, wavuta mabangi, waizi wa simu, ndio wengine washika paka mapango na kwa ukoro na kuwa mwingi bwana. Lakini kama kungekuwa kuna viwanja sasa sawa. Nakwambia talent iko kubwa sana hapa. Na sikudanganyi, talent iko kubwa sana. Na sisi tungejitolea hivi hivi hapa tulipo, tukawa tuwaendeleza wale vijana katika coaching na nini. Sisi tuko tayari bwana. Sisi tumfanya kazi ngapi za coaching bila hata kulipwa hata ndururu, twajitolea. Maana tunataka hawa watoto hawa wajikwamue kimaisha. Bantu Warriors sisi klabu yetu vile ilivyokuwa. Bantu Warriors unavyoiona hakuna kijana ambaye hakupata kazi, na majority yao wao walikwenda jeshi. Majority walikwenda jeshi. Kama wachezaji 9-10 walikwenda jeshi. Na wengine wakapata kampuni za sasa hapa Posta, Poti wakina Marem Basanga, yuko mwingine anaitwa Mazola, Kivosho yule kwenda Posta, Marembizo yule kwenda Posta. Wachezaji wengi wakina Marehemu Abdul wakachukuliwa kaunti. Wengi wengine wakaenda jeshi, hata siwezi kutajia wangapi. Hakuna mtu ambaye hakupata kazi, labda mtu mwenyewe akatae. Kutokana na nini? Tulikuwa tuna bidii na tuna mazoezi. Sasa watu walikuwa wakituamini, unajua ukimchukua ukimuingiza mali hata kama wapi, ile discipline, maana sisi tulikuwa tuna nidhamu sana. Sisi tulikuwa tuna nidhamu sana. Tulitoa mfano kwa vilabu vingi sana. Mambo ya starehe starehe, mambo ya kukesha kesha haya, mambo ya kula miraa, mambo ya kuvuta vuta masigara. Yaani umpate mtu hata sita yote analala maklabu, ama mtu mlevi, ama mtu ana mambo ya wanawake. Hayo mambo mimi nilihakikisha na kwa fahamu kabisa. Fahamu mpaka wale vijana wakazuia, maana ilikuwa hakuna mchezo.
Wewe kupatikana na nani, sisi tutakuchukulia hatua. Tutakutoa sio kwenye timu. Wewe unalala klabu huchezi game. Kaa. Hutacheza game. Wewe mpato wala miraa ndio tutakufukuza kabisa katika timu. Kwa tutaki watu namna hiyo sisi. Manake miraa ni kitu tutakuwa wala daily. Wajificha Jumamosi, juma ngapi wala saa zingine unakula hiyo miraa katikati ya wiki na tuna game. Sasa sisi nidhamu tumeweka hali ya juu sana. Nidhamu kwetu ilikuwa hali ya juu sana. Tunahakikisha kwanza yale mazoezi yetu, utakwenda lala, utakwenda kesha wapi wewe? Utakesha wapi wewe? Ushachoka, ukitoka hapa uenda nyumbani 2, 2:30 tayari ukishaoga, ukishatoka msikitini wasinzia. Maana kwa jua asubuhi kuna kurauka. Kurauka asubuhi tunakwenda rodi, kutoka rodi saa 7 tuko Madhuba. Jua lile tuko Madhuba, saa 10 tuko ground. Hayo ndio mazoezi sisi Bantu Warriors ndio tuyafanya, na hao mazoezi ndio yalitufanya sisi tukafunguka. Tukafunguka paka wengine wanakwenda paka Maulaya bwana. Kina Faridi hao kwenda Ulaya, kina watu wengi wanakwenda wako Mayuro, mpaka sasa wako Mayuro. Kwa discipline na bidii ya mazoezi. Unaona sasa uongozi wa hapa ndio unarudisha mambo ya mpira chini. Unajua wakati ule ulikuwa kuna mzee marehemu aitwa Sadla Khamis. Yule mzee bwana, Mungu amrehemu, alikuwa hana lolote kusema kweli, lakini alikuwa na idea kabisa kurun football. Aliishikilia ile Mombasa oi, akairan mpaka mipira ikawa imepanda kabisa. Mimi nakumbuka yani ule mpira ulipoinuka, yani ilimfanya yule chairman wa KFF wakati huo Kenneth Matiba, ikamuinua Matiba akawa mbunge bwana kwa sababu ya mipira. Matiba akawa minister. Akamfuata paka Sadla Khamis akamwambia, wewe bwana umeninua sana katika mambo ya mipira, wataka nini? Sadla ulizwa bwana na Matiba, unajua Matiba bilionea, wataka nini? Mzee mwenyewe maskini hakujua, alibabaika yeye. Aliulizwa wataka nini? Akamwambia mzee, mimi sitaki kitu, sijui nini, nitaka simu tu. Akamuuliza tena wataka nini? Mara tatu. Maanake chochote kile chukua wataka, kama ni nyumba kama nini, yule mzee yule Matiba maanake amemuinua Matiba kweli kweli bwana kwa mpira. Lakini maskini mzee yeye asijui aliogopa ama alikuwa kuna nini, lakini Sadla Khamis, Mungu amweke mahali pema bwana. Yule mzee bwana alisimama strong peke yake bwana, na achukui hongo. Ukimwona ni mtu hivi hivi tu machampali champali, sandal sandal, makaunda suti basi, wallahi hana chochote, lakini alikuwa yuajua administration ya mpira kweli kabisa bwana. Mpaka akawa bwana semina za CAF, Matiba ya msponsor Ghana, South Africa, wapi yuenda. Hata kama hakusoma Sadla Khamis hakusoma, lakini Matiba alikuwa akimchukua katika delegation. Wala yule ndo kiongozi mimi namthamini, ndio alikuwa nikimwamini katika mpira. Baada ya Sadla kuondoka ndio mpira ukaanza kufa Mombasa hapa. Mpira ukaanza kudidimia sasa. Kukaanza malumbano sasa, wakaingia wale wakawavutana huku na huku, huku na huku, huku na huku, zikawa ligi mbili. Imagine ligi zitakuwaje mbili? Hawa na ligi yao, hawa na ligi yao, mara pelekana kotini, mara hivi. Yani mpira ukenda ukenda, mpira ukaenda mpaka ukafa kabisa kabisa, watu wakawa waelewani. Na sisi viongozi, haswa viongozi wa hivi vilabu vilivyobakia hivyo, ikawa poa fuata mirengo, bala kusimama imara, wakaambia wale jamaa, msipounda ligi moja sisi hatucheze, ususie, wakawa wenda kimirengo. Sasa ligi ikawa imegawanyika, ikawa hatuna maana kabisa, ilikuwa yani watu hawathamini, wadharauliwa. Ukienda bara Nairobi ligi moja, Nyanza ligi moja, Rift Valley ligi moja. Sasa wale urongo brother, ikija issue ya Harambee Stars national team watachaguliwa. Manake FIFA inatambua ligi moja. Si ilikuwa tutambuliwe hapa, manake mungawanyikana. Hamtambuliwi bwana. Ligi moja ilikuwa kitambuliwa. Ndio wale jamaa wakaona wengi wachukuliwa timu za taifa, anakwenda wapi nini, alafu watu watalaumu, oh, Jamaa wachukuliwa kutoka bara, sijui nini. Urongo bwana. Uongozi wa hapa ndio mfanya paka mambo ya hapa ya kimipira ya vijana kienda chini. Naona watu wakawachukuliwa sasa paka uende bara, nakwambia paka uende bara. Ndugu zetu wengi bwana ilibidi uende bara ndio wapate nafasi. Wengi ilibidi uende bara ndio wapate nafasi ya kucheza kule Mataska, kucheza Gor Mahia, FC Leopard, wakina Faridi hawa, kina Abbas Hamisi Magongo akaenda zao Gor Mahia kutoka Kenatco, Isa Suleiman akatoka hapa akaenda FC Leopard. Unaona? Watu wakatoka wengi sana. Huyo Faridi akaenda zake KTM pamoja na Fara, wakao huko KTM. Wengine wakaenda Mumias, nakumbuka jamaa kina Katolilo alianzia Mumias wale bwana. Kucheza kule Mumias ndio baadaye ndio wakaonekana, ndio Bandari wakawaita wakawaleta Bandari, lakini walianzia walikwenda kule. Hapa hawakuchukuliwa. Na hii ndio timu ya hapa kuchukua vijana. Mimi nakwambia hii Bandari kama ingekuwa imechukua wachezaji wa wote ile cream kabisa ile unavyoijua wewe yake hapa, wallahi tungekuwa twabeba ligi kila mwaka. Licha ya Harambee Stars wachana nayo. Hii cream ambayo ilikuweko hiyo wakati ule, wakati wetu 80s na 90s, tungekuwa twabeba ligi kila mwaka. Na hizi facilities zote zinazotolewa hapa, ma allowance na nini, na mtu una kazi. Na sisi sote tulikuwa tuko serious na mazoezi wakati huo, tungekuwa tukibeba. Lakini angalia sasa ile shida ilivyo. Timu ile bwana iperform bwana. Hivi sasa nakwambia hii game ya 9 hawajashinda hata game moja. Ina kila kitu. Timu za kina Gor Mahia FC zile hazina kitu, zinakwenda ki fan base. Kila mwezi watu 500 500 ndio zile timu zinajimudu. Naona bwana hazijiwezi, lakini wana bidii. Kuna timu inaitwa City Stars, ni timu ya mtaani tu kabisa. Hata hizo allowance hakuna, safari zenyewe za michango. Walai wana perform wale vijana wako juu kweli. Timu kidogo yenye kujisaidia pale yenye nguvu labda ni ile Tusker. Ndio kuna at least kuna nani, kuna pesa, kuna nini. Na ile polisi hiyo timu ambayo iko hapo pia. Lakini Bandari si timu kutoka kwa namba kucheza game 8 9 msiwini bwana. Nyinyi tungekuwa top tu kila mwaka, sisi tungekuwa tubeba ligi. Wewe bwana, bonus ya 10,000 na win. Alafu ukaenda safari bwana, waache wapo 8,000 na cha nyumbani. Tena walikuwa wakiruka na ndege hao, hata wendi na gari. Hamna onkoso na SGR. Wale jamaa jibambanya bwana paka mafanzo wachangie ndio waje Mombasa bwana, na wakija wachukua pointi 3. Lakini wale jamaa wako serious na mazoezi. Mashabiki wanakuja paka kiwanjani wanaangalia mazoezi. Usipokuja naulizwa kwa nini fulani hakuja mazoezini? Kuna shida gani? Timu zinawekewa pressure, lakini hapa hakuna kitu kama hiyo. Hakuna brother kitu kama hiyo. Ndio na mpira wetu hapo washuka na utazidi kushuka. Utazidi kushuka. Kwanza hakuna infrastructure, hakuna stadium, hakuna nini. Unaona? Ile morali ya watoto wa mazoezi pia hakuna. Yaani hakuna chochote. Viongozi wenyewe hata hawajali, watakutia kujaza matumbo yao. Ile seriousness. Unajua siku zote bwana, ukitaka wewe bwana jina lako liwe juu, pesa zenyewe zitakuja zenyewe bwana, ikiwa utajitolea kushikilia watoto, kama wewe kama coach, kama wewe kama team manager, kama wewe kama nani. Hizi pesa zitakuja zenyewe automatic. Hata usizikimbilie, zitakuja zenyewe tu kwa ile bidii yako. Lakini jamaa hawana bidii, ataka kuangalia mpenyo uko wapi. Pap anaramba allowance ya mchezaji. Pap, wewe bwana mimi nitakuleta bwana pale bwana, kisha kuleta pale mshahara wako utakuwa chukua laki au 70,000. Katika hiyo bwana utanipa 30, 40 yako. Ndio mambo yako hapa. Sasa mpira utakuwa vipi? Mpira utakuwa vipi? Mpira haukui bwana. Mpira utadidimia. Na ndio watu watatolewa kutoka bara waje huku, maanake hapa kuna tena talent. Vijana wako, lakini morali wamevunjika, morali ya kufanya mazoezi, wamevunjika morali ya kucheza mpira. Ndio mtu oh, ndarabuni, yule nenda wapi? Hapa kuna pesa bwana, ikiwa watu wanafanya mazoezi. Huu mpira bwana ni industry ambayo inalipa kuliko industry yoyote duniani bwana. Watu watengeza mahela bwana. Simuona Europe bwana, mtu achukua 100,000, 300,000 pounds per week.
250,000 pounds per week. Huu mpira unalipa sana ukiwa mtu atafanya bidii. Lakini sasa wewe utafanya bidii, bidii hii itakupeleka wapi? Nani atakaye kushika mkono kupeleke kule? Nani atakaye kushika mkono? Hakuna atakaye kushika mkono. Eh? Kwanza bidii yako wewe ndio utachukiwa kweli kweli, ile heti itakuwa. Bidii yako wewe kama coach utakuendeleza timu bwana, jamaa atakupiga vita. Mimi nishayaona bwana. Mimi nishapigwa vita sana shekhe bwana. Sema mimi ni strong, siogopi. Lakini nishapigwa vita sana. Manake nikishika timu lazima itainuka. Nikishika timu lazima inainuka. Result zinakuwa nzuri. Sasa hiyo pia mimi jamaa alikuwa akinipiga vita kweli kweli. Manake timu zao hazishindi. Unaona? Timu zao hazishindi. Mimi na win. Discipline yangu kwa hali ya juu, sibembelezi mchezaji mimi. Wao cheka cheka na wachezaji, kuna makocha na wachezaji wake. Akifika ana wachezaji wake watano sita, awakatia. Wale wengine hawapi kitu. Wafikiri kutakuwa na timu hapo? Kutakuwa na timu? Wewe ukiamua kama coach na una hela ya kutosha, kama ni kutoa pesa, waahidi wote. Je bwana, hii game mkishinda bwana, sina mimi lakini nitawapa 200 200 ama 300 300, mtapata soda na tikiti. Lakini una wachezaji wako tu ndio waangalie, wakiumia wapeleka hospitali. Hao wale wengine wakiumia huwaangalii. Ah, mambo yako bwana. Lakini sisi bwana, sisi hatuna kitu bwana. Lakini yale mazungumzo na ile morali ya mazoezi, unaona mtoto mwenyewe mapema shafika mazoezini. Alafu anafurahia yale mazoezi. Unajua, mpe mtoto mazoezi afurahie, sio mpa mtoto mazoezi akimbia. Unaona, wanafurahia yale mazoezi. Kwa game kibao washindwa hii timu utaipanga vipi? Watu wote wako oda. Sasa hii ndio shida iko hapa. Watu hawapendani, makocha hawapendani, ofisi ndizo hizo ziko crooked, ligi mbili, shida juu ya shida. Si kama ile miaka ile nakwambia kina Sadla Khamis. Hapa kutakuwa na shida sana. Hapa sasa hivi hatajulikani kiongozi wa mpira ni nani. Ligi zenyewe pia ni hivyo hivyo. Ligi mbili ndugu yangu, matatizo juu ya matatizo. Lakini tuombe Mungu, tuombe Mungu bwana, manake nasikia kutakuwa na election ya FKF sijui mwaka huu sijui mwezi gani kutakuwa na election ya KFF. Jana naona EACC ile Ethics and Anti-Corruption Commission imemshtumu ampatikana hatia ni Kimwenda 1.5 billion amekula, ameshtakiwa na kesi. Niambie. Na huyo ndio kiongozi wa FKF Kenya. 1.5 billion zimepotea hivi hivi. Ha? Kwa hivyo wacha tuangalie election ikifanya mwaka huu, labda utatokea mabadiliko. Na tunasikia huu uwanja utajengwa, manake bandari tayari wajenga wao ule upanua. Na huu nasikia serikali itafikiria kuujenga kabla hiyo Africa Cup of Nations haijaanza. Basi akiijenga hiyo, ujue mpira ni viwanja bwana, mpira ni infrastructure. Watoto labda watakiona kiwanja kizuri watajitolea, watakuwa fanya mazoezi. Unaona bwana? Na sisi tuwapush, tutakao ule uwanja Tononoka pia ufanye nini? Ufanye ukarabati. Ule ndio mbeba karibu talent yote ya Mombasa, ile za majengo wapi wapi pale. Ufanye ukarabati, tusitaki mambo mengi. Upigwe fence ule uwanja, upande nyasi. Basi utiwe maji. Kuwe na security pale. Hakuna watu kupita pita katikati ya kiwanja kushazibwa pale. Basi hatutaki uwe na ma stairs za kukalia wala nini. Ukarabati mdogo tu. Ule uwanja mzuri sana bwana. Ni vile ushughulikii. Mara wafanya soko, mara sijui kwa wallahi balaa kweli kweli bwana. Lakini tuombe Mungu bwana. Tuombe Mungu vile mipango hii ya serikali inavyosema tajenga uwanja huu wa stadium na yule bandari pia rekebishwa. Basi hivyo viwanja viwili viko tayari, na tuombe Mungu hiyo Tononoka pia ifanye ukarabati. At least na viwanja vitatu vya maana. Kidogo itatusaidia.
Maanake hapa Island hakuna viwanja, sikudanganya. Sehemu za Magongo, Changamwe kuna viwanja. Sehemu za Likoni kwenda mbele Kwale, wale jamaa wana viwanja. Kuna viwanja vingine viko idle, hata vitumiki. Lakini hapa Island hakuna viwanja. Jamaa wana grab, wanajenga magorofa. Hawajali hawa mayouth watakwenda wapi bwana. Mtu angalia maisha yake. Na watu wa protesti kama vile Nairobi. Nairobi huwezi grab mali hivi hivi atupata mali ya gorofa bwana. Hutajenga, utaona wewe. Hata kiwanja ufanya nini? Haiwezekani. Lakini hapa ufisadi yani hata sijui twenda vipi. Wallahi hatujui twenda wapi. Hawa vijana wetu sijui mwelekeo wao uenda vipi. Future yao itakuwa fupi sana. Stareni hizi naingia muguka sijui nini nini. Youth inaangamia. Vijana wanaangamia mapema sana. Siku hizi vijana hata miaka 35 hawafiki. Na vijana na talent bwana wanaisha. Yasikitisha sana bwana. Yasikitisha kweli kweli. Kwa hivyo bwana mjomba, ndugu yangu bwana, sina mengi ya kuzungumza. Nafikiri leo natapika yote. Leo natapika yote leo ndani ya roho yangu. Leo nakupa yote. Leo nakupa yote. Na kama kuna swali jingine la nje ambalo wataka kuuliza sikuligusia, pia niko tayari kukujibu. Thank you very much.